Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu tena kwa siku ya leo ambapo ametupa neema ya kujifunza somo linalosema umuhimu wa kuombea eneo unalolala ili kuzuia mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Umuhimu wa kuombea eneo unalolala au ulilowahi kulala ili kuzuia mashambulizi ambayo yanaweza yakatokea au ambayo yalitokea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya kwanza ya somo letu ambapo tunatazama kwanza umuhimu wa kuombea eneo unalolala ili kuzuia mashambulizi yaliyotokea au yatakayotokea au yanayotokea katika ulimwengu wa roho saa hiyo ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na msingi wa somo letu tutasoma, tunaipata kwenye Ayubu 33 mstari wa 14. Ayubu 33 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Mstari wa 15, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Ayubu 33:14. Nitarudia kusoma ili kuweka msisitizo katika msingi wa neno letu la somo. Biblia inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianza na mstari wa 14, Biblia inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Biblia inavyosema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, inamaanisha kwamba Mungu ana tabia ya kuzungumza, ya kunena na watu wake. Biblia ingesema kwamba kwa kuwa Mungu hunena na watu na watu hawajali, ingekuwa ni mara moja. Tungesema Mungu husema na watu mara moja. Lakini Biblia inavyosema kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, maana yake kuna uwezekano huyo mtu ambaye anaambiwa hilo jambo hajalifanyia kazi, na ndio maana Mungu inabidi arudie tena mara ya pili. Huwezi kumpa mtu maagizo mara moja akayafanyia kazi, alafu ukampa maagizo yale yale tena kwa muda huo huo ambao ameufanyia kazi. Kwa hiyo ukiona maagizo kama Biblia inasema kwamba hunena mara moja, naam hata mara ya pili, maana yake mara nyingi huyo mtu anayeambiwa huwa anapuuzia. Na kwenye Kiswahili kizuri ukisema mara nyingi mtu anakuwa, Biblia inasema japokuwa mtu hajali, kuto kujali kwa lugha nyingine ya Kiswahili maana yake ni kupuuzia jambo. Yaani unaambiwa jambo lakini haulichukulii kwa uzito wa lile jambo ambalo namna yule mtu aliyokuambia inabidi uchukulie kwa uzito huu anaotaka yeye. Unaweza kaambia kitu cha hatari kwamba kitu fulani ni kitu cha hatari kukifanya, lakini yule mtu akakwambia kwa njia ya kawaida sana, lakini lile jambo likawa ni la hatari sana. Lakini kama ukilichukulia kwa uzito wa impact ya hilo jambo litakavyotokea, uzito wa madhara ya hilo jambo litakavyotokea, maana yake moja kwa moja hauwezi kuingia kwenye matatizo. Ila utaingia kwenye matatizo pale ambapo utalipuuzia hilo jambo, utaliona la kawaida. Kwa mfano, ni kijana, wazazi wanakwambia soma, nenda shule kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Inawezekana baba au mama au mzazi au mlezi anayekulea anakuambia kwa lugha nyepesi sana ambayo kwa haraka haraka unachukulia kama anakuambia kitu cha kawaida sana. Lakini ukiona anarudia kukuambia hilo swala mara kwa mara, maana yake kama hautozingatia hilo swala, kuna uwezekano mkubwa ukaingia kwenye shida baadaye. Na ndiyo tafsiri ya yeye kurudia. Ndiyo tafsiri ya yeye kurudia. Hawezi akarudia jambo ambalo anajua halitokudhuru. Ukiona anarudia kukuambia, maana yake kuna uwezekano mkubwa kwamba hilo jambo litakuletea shida kama hautolifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Biblia inasema mara nyingi Mungu hunena na watu mara moja hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, anapuuzia. Okay, amelala, Mungu anamletea ujumbe fulani kuhusu maisha yake ya baadaye au kuhusu kesho yake. Tena ujumbe mwingine unakuwa una masaa machache kabla hilo tukio halijatokea. Lakini kama mtu hajajizoeza kufahamu kwamba Mungu huwa ananena, na pengine hafahamu kwamba Ayubu 33:14 neno la Mungu linasema kwamba Mungu huwa anasema na sisi mara moja, kama hajasikia anasema mara ya pili, japokuwa huyo mtu anayesema naye hajali. Na matokeo kama tulivyosema ya kutokujali, maana yake huyo mtu inawezekana akakutana na matatizo au na changamoto kubwa baadaye ambazo zinaweza zikamfanya arudi nyuma kwenye jambo husika analolifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna madhara ambayo yanatokea katika ulimwengu wa roho endapo yule mtu husika anakuwa hajapata taarifa au hajajua taarifa zile ambazo Mungu anamletea ni namna gani azifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile taarifa ambazo yule mtu anakuwa analetewa na Mungu, kama hajajua maana yake, inawezekana akaingia kwenye changamoto ambazo zikamfanya arudi nyuma au ashindwe kabisa kuendelea na safari yake ya hiyo ajenda yake husika anayokuwa anaifanya. Lakini tukirudi kwenye msingi wa somo letu, kwenye kichwa ambacho tunasema umuhimu wa kuombea eneo unalolala. Kwa nini nimesema umuhimu wa kuombea eneo unalolala na nikakusomea Ayubu 33:14? Kwa sababu moja tu kubwa. Kuna muunganiko mkubwa kati ya eneo unalolala na ulimwengu wa roho wa hilo eneo. Eneo lolote ambalo unakuwa unakaa au unalala, kuna muunganiko mkubwa katika ulimwengu wa roho. Nikisema katika ulimwengu wa roho, namaanisha katika ulimwengu huu tulionao wa damu na nyama, yani wa sisi wanadamu, kuna ulimwengu ambao unafanya kazi yani kazi zake hazionekani kwa macho ya kawaida ya kibinadamu, ila upo ambao unatumiwa na nguvu za giza na ambao pia unatumiwa na Mungu. Sasa maeneo ambayo tunakuwa tunalala, au wewe unanisikiliza, eneo unalokuwa unalala lazima liwe lipo chini ya umiliki, lipo chini ya milki fulani kati ya hizi mbili. Either lipo katika ulimwengu wa roho wa nguvu za giza au katika ulimwengu wa roho wa Yesu Kristo. Maana yake kama lipo katika ulimwengu wa roho wa nguvu za giza, maana yake hilo eneo moja kwa moja linatawaliwa na mapepo, linatawaliwa na mapepo. Na huo na uhakika kabisa kwamba kama umelala eneo hilo na bila kuomba, bila kuliombea, kuna madhara makubwa sana ambayo yanaweza kukukuta na usielewe kwamba hayo madhara au hayo matatizo uliyapata wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 12. Mwanzo 28 mstari wa 12. Biblia inasema, akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Tarudia. Mwanzo 28 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Ngoja nikueleze story inaposema akaota ndoto ni nani anayezungumziwa. Habari ya Mwanzo 28 mstari wa 12 inamzungumzia Yakobo. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia, unafahamu kwamba Yakobo baada ya kugombana na ndugu yake Esau, na mama yake akamwambia kwamba akimbie kwenye ujombani ambako ni asili ya mama yake. Yakobo akakimbia, akawa anaenda kwa ndugu yake na mama yake alikuwa anaitwa Labani. Alivyokuwa njiani, maana yake ilikuwa ni safari ya mbali. Ni kwa mfano unatoka Arusha labda unaenda Mbeya. Kwa hiyo sio mwendo wa siku moja siku mbili, kama unaenda kunatembea kwa mguu, ni mwendo wa masiku, siku na siku. Kwa hiyo alivyokuwa njiani akaota ndoto. Hiyo ndoto alivyoota, ndoto yenyewe ilikuwa inamuonesha, tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi. Yani sehemu aliyokuwa amelala pale kuna ngazi imesimamishwa na ncha yake ile ngazi imepanda juu mpaka mbinguni. Alafu kwenye ile ngazi akaona malaika wanapanda na wengine wanashuka juu yake. Kwa hiyo akaona kama ni kama gorofa fulani ambalo linafanya, ambayo watu wanafanya movement hapo. Mstari wa 16 katika Mwanzo 28 Biblia inasema hivi, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Mstari wa 17 anasema, naye akaogopa moyoni mwake na akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Narudia mstari wa 17 wa Mwanzo 28. Biblia inasema hivi, Yakobo akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimekusomea mstari huu au mistari hii ya habari za Yakobo? Ukisoma kwenye hii Mwanzo kwanza 28 mstari wa 12 utaelewa kwamba Yakobo wakati analala katika lile eneo mpaka anaota ndoto alikuwa hajui alipolala kwanza. Yaani alilala tu, ni kama wewe au mimi wakati mwingine unasafiri, unaenda kwenye nyumba za kulala wageni, unalala tu. Ndivyo alivyokuwa Yakobo. Alifika sehemu akalala kwa sababu alikuwa amechoka. Lakini wakati amelala usingizi umemkuta, ndoto ikamjia. Sasa rudi kwenye Ayubu 33:15. Inawezekana bila shaka muda huu ulikuwa ni jioni, ulikuwa ni usiku, au hata kama ni mchana. Kwa sababu Ayubu 33:15 haijatulimiti kwamba Mungu husema na watu katika ndoto muda gani. Hakusema hivyo. Amesema tu husema na watu katika ndoto. Sasa tuchukulie labda ni usiku au ni mchana. Wakati mazingira analala hakujua kama pale lile eneo kuna kitu gani kinaendelea. Akalala usingizi. Lakini baada ya kulala Mungu akamletea ndoto. Na ile ndoto ilikuwa ina ujumbe unaoonesha malaika wa Mungu wanapanda mbinguni na wanashuka pale. Kwa hiyo lile eneo pale kulikuwa kuna movements ambazo zilikuwa zinaendelea, kulikuwa kuna matukio ambayo yalikuwa yanaendelea constantly, mfululizo. Kwa hiyo pale Yakobo angelala, asingelala, zile movement za malaika za kupanda na kushuka zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo malaika kupanda na kushuka kwenye lile eneo walikuwa hawajapanda na kushuka kwa ajili ya Yakobo, bali walikuwa wanapanda na kushuka kwa sababu ilikuwa ndio mfumo wao wa kila siku kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa sawa na wewe uende sehemu, labda pengine umeenda uwanja wa ndege, alafu unataka upite tu uende ukapande ndege uondoke. Unasema hapa tuna taratibu zetu, lazima upite hapo ukaguliwe, upimwe, labda ni vipimo vya afya, wacheki visa yako, wacheki passport yako ya kusafiria, ndipo uende. Kwa hiyo zile taratibu hazikulengi wewe, ni mifumo ambayo ipo umeikuta pale na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo wewe upande uende airport usiende, ile mifumo unaikuta kama kawaida ipo, inaendelea kama kawaida kwa watu wengine ambao watakuwa wako pale. Na hata kama sipoenda mtu, tayari system ile mifumo imesha kuwa programmed kwamba atakayefika hapa kuna jambo hili na hili na hili na hili linaendelea. Atakaguliwa visa, passport na nini, atachekiwa, atavuliwa mkanda, ataskaniwa kuangalia kama ana jambo kitu chochote ambacho kinahatarisha safari kwenye ndege na hivyo. Kwa hiyo swala la Yakobo kuona malaika wanapanda na kushuka, nilikuwa nakueleza kwamba walikuwa hawategemei uwepo wa Yakobo, ila kitu ambacho Mungu alikifanya ni kumuonesha Yakobo kwamba aise, umefika eneo hili, hii ni eneo langu Bwana, karibu. Hivi ni vitu ambavyo vinaendelea hapa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa haraka haraka, ndio maana ukisoma mstari wa 16 Biblia inasema Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana Mungu yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa sana, akasema mahali hapa panatisha kama nini. Maana yake kama angekuwa anajua kinachoendelea, haya maneno ya kusema panatisha angeyasema kabla hajalala. Na kama angeyasema kabla hajalala, maana yake asingelala hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekutafakarisha huu mstari pia wa Mwanzo 28:12 na 28:16 ili tuweze kuingia katika mzizi wa somo letu sasa, ambao utakupa ufahamu wa kuelewa nini umuhimu wa kuombea eneo unalolala ili kuzuia mashambulizi ambayo yanatokea katika ulimwengu wa roho. Sasa najaribu kutafakari, au na wewe najaribu kukutafakarisha. Fikiria kwamba lile eneo ambalo Yakobo amelala Lingekuwa eneo ambalo lilikuwa linafanyiwa kafara ya nguvu za giza, ni kitu gani ambacho Yakobo angeona au ambacho kingemkuta Yakobo, na baada ya pale maisha ya Yakobo yangekuwaje? Alafu rudi tena kwako sasa. Fikiria umeenda kulala eneo ambalo lipo chini ya miliki ya nguvu za giza. Maana utasema sasa kama ina miliki ya nguvu za giza nitajuaje? Hata Yakobo hakujua. Na ndio maana somo linasema ombea eneo unalolala ili kuzuia, kwa sababu kwa macho ya nyama huwezi kuona na huwezi kujua chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuona na huwezi kujua chochote. Lakini unapoombea maana yake unatengeneza mazingira ya Mungu kuonekana katika lile eneo. Okay, inawezekana ni eneo ambalo lipo katika ulimwengu wa roho ambao unamilikiwa na Mungu mwenyewe. That's fine, hilo ni jambo zuri, lakini usiende sehemu ukajigarantii kwamba ile eneo Mungu yupo. Haviendi hivyo, haviendi hivyo. Sasa nilikuwa nakutafakarisha, najaribu kukutafakarisha ili uelewe. Wakati tupo kwenye sehemu ya kwanza ya somo letu, ni nini ambacho kinakupelekea uombee eneo ulilolala ili kuzuia mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao wanafanya makafara makubwa kwenye ardhi, kwenye eneo ambalo unalala, kwa sababu huwezi kujua. Inawezekana eneo ambalo unaenda kulala, lile eneo aliwahi kulala mtu fulani ambaye katika ulimwengu wa roho alikuwa anafanya mambo fulani katika ulimwengu wa roho, mambo ya nguvu za giza, na akajiapiza na lile eneo, na akaliapiza na lile eneo kwamba ili eneo naliweka chini ya milki labda ya mapepo fulani, na wewe umeenda pale huna hili wala lile, umelala. Nilikuwa naongea na wanafunzi sehemu fulani, na hiyo sehemu kulikuwa kuna tabia ya uzinzi kwa mabinti na vijana wa kiume. Lakini ukiwaangalia kabla hawajatoka nyumbani kwao, walikuwa ni watu wazuri tu. Tabia za ajabu ajabu za kusema kwamba kwenda kufanya mambo ya uhuni walikuwa hawana. Lakini ghafla tu amefika chuo au amefika shule aliyofikia, na wazazi hawafahamu pengine hili jambo. Baada ya kufika tu amekaa wiki mbili, mwezi, miezi sita, tayari anaanza tabia zile zile ambazo zilikuwa zinafanywa na watu na wanafunzi waliomaliza hiyo shule kipindi yeye hajaja. Na wazazi hawaelewi kitu cha kufanya, kwamba inakuwaje kwaje mtoto ametoka akiwa mzuri tu na amerudi akiwa na tabia za namna hii. Wazazi wanahangaika na kuhangaika na kuhangaika. Au tabia unakuta kijana wa kiume anamwambia mama yake kwamba au wazazi wake au walezi wake kwamba naomba nikalale sehemu fulani. Swali la kujiuliza, huyo wewe kama mzazi, huyo mtoto anaenda kulala kwenye eneo gani? Eneo lipi? Of course anaweza kawa anaenda kusoma, sawa. Anaenda kusoma wakiwa anasoma ile eneo linakuwa chini ya miliki gani? Na sisemi kwamba uogope, hapana, nguvu za Mungu ni kubwa sana tu endapo utazitanguliza kwenye ile eneo. Ila najaribu kukufikirisha kwamba ni muhimu sana ili kujiwekea kinga katika ulimwengu wa roho, kufanya maombi kwenye eneo ambalo unalolala ili kuzuia vitu ambavyo vinaweza vikatokea na vikaharibu maisha ya mtu na asielewe kabisa kwamba haya matatizo chanzo chake ni nini, huu ugonjwa, hizi tabia chanzo chake ni nini. Lakini kumbe ni eneo tu ambalo alienda kalala, na baada ya hapo ghafla tabia zake zikaanza kubadilika, zikabadilika, zikabadilika, zikabadilika. And then mzazi anachoka sasa, anaona sasa haina haja sasa ya mtoto kumsomesha, mbona kama namsomesha naambulia mtoto anakuta anaanza kuvuta bangi, anaanza kufanya vituko. Lakini mtoto aliondoka nyumbani akiwa na tabia njema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua na mimi kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Wakati tunamalizia kwa siku ya kwanza, tukiweka msingi wa somo letu, tusome Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Biblia inasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake Yesu aliposwa na Yusufu. Kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba. Hebu hata nikiishia hapa, hebu sema kabla hawajakaribiana alionekana. Alionekana. Kuna tofauti kati ya mtu kusema kwamba Biblia inasema kwamba kabla Yusufu na Mariamu hawajakaribiana Mariamu alikuwa na mimba. No, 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 no. Biblia haijasema hivi, inasema hivi, kabla hawajakaribiana alionekana. Kuna tofauti kati ya kuwa na mimba na kuonekana. Kuna tofauti kati ya kuwa na mimba na kuonekana na mimba. Hivyo ni vitu viwili tofauti kama mtu anaelewa Kiswahili vizuri. Sasa Biblia inasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana Alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mariamu alionekana, Biblia inasema hivyo, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 19 Biblia inasema hivi, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Twende polepole utanielewa kwa nini nakusomea hili andiko. Narudia. Basi Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, yani Yusufu alikuwa ni mtu ambaye amefanya taratibu zote kwa kina Mariamu na alikuwa anampenda sana Mariamu. Kwa hiyo hakutaka kusema kwamba jamani, hebu niteni Mariamu tuweke kikao hapo tumuulize mimi nimempa mimba lini? Aseme. Na Biblia inasema kwamba Mariamu mwenyewe aliamua kukimbia. Alikimbia kwa sababu ya pengine inawezekana ya maneno ambayo alikuwa anaambiwa nyumbani kwao kwamba bwana wewe inawezekanaje Roho Mtakatifu atampaje mtu mimba bwana? Hiyo ni mimba ya Yusufu bwana. Au kama sio mimba ya Yusufu, utuambie alikupa mimba. Na Yusufu anafahamika kama ni mchumba wake. Kwa hiyo ikawa ni jambo ambalo kidogo lina tatizo. Biblia inasema na Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, kuweka mabishano kwamba jamani sio yangu, muulizeni. Muulizeni alipopata hiyo mimba. Yeye alisema kwamba moyoni mwake Yusufu aliazimia kumwacha kwa siri, kwamba mimi nitamwacha huyu binti kwa sababu ana mimba, na hii mimba inavyosemekana ya Roho Mtakatifu, na habari za Roho Mtakatifu saa hiyo Yusufu hafahamu chochote. Kwa hiyo akaona tu kiustaarabu kila mtu aende upande wake. Mstari wa 20 Biblia inasema basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto. Hebu sema akamtokea katika ndoto. Akamtokea katika ndoto. Akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana mume, utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi. Kwa nini nimekusomea huu mstari? Kwa sababu mbalimbali, ila moja kutokana na somo letu. Mstari wa 20 unasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Haya ndio maagizo ambayo Mungu alimtuma malaika ampelekee Yusufu. Sasa nataka ufikiri sasa. Napenda, mimi ni mwalimu, napenda kukufundisha kwa kukufikirisha na wewe ujaribu kutafakari. Fikiria kwamba Yusufu amesahau ndoto aliyoota. Ameamka tu asubuhi akasema, kama kuna kitu niliota usiku, kama kuna malaika alikuja hapa niliota kitu fulani, alikuwa anasemaje kuhusu Mariamu? And then amesahau. Sasa fikiria ujumbe aliopewa Mariamu, ujumbe aliopewa Yusufu kuhusu Mariamu, kuhusu mama yake na Yesu, ulikuwa umebeba hatima ya wanadamu wote, ulikuwa umebeba hatima ya Yesu kuzaliwa. Fikiria kama angekuwa amesahau. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba eneo ambalo Yusufu alikuwa amelala ilikuwa ni eneo salama, kwa sababu Biblia nimekusomea pia mstari wa 19 ili unielewe kwamba kwa vile alikuwa mtu wa haki, na haki kwenye Biblia, haki inamaanisha mtu ambaye anafatisha mapenzi ya Mungu, ndio maana haki. Kwa hiyo kwa maana nyingine, maana yake lile eneo ambalo Yusufu alikuwa amelala lilikuwa limeombewa, na ndio maana ilikuwa ni rahisi yeye kuelewa kitu ambacho Mungu amemtuma malaika awezi kuelewa. Lakini kama angekuwa hajaombewa, maana yake ule ujumbe moja kwa moja ambao Yusufu ameletewa na malaika, ametumwa na Mungu kwamba usimwache mke wako, maana yake Yusufu angeendelea na maamuzi yake yale yale, alafu mwisho wa siku mambo yangeharibika huko mbele. Yesu angekuwa amezaliwa na mwanaume ambaye hana baba. Amina, amezaliwa na mama ambaye hana mume wake, na ingekuwa ni story mbaya sana. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu ambaye aliweza kumweka Yusufu katika mazingira mazuri, na Yusufu naye akakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu leo ni siku ya kwanza ya somo letu. Tumeweka msingi wa somo na tutaendelea tena katika somo hili pia katika sehemu mbalimbali, na kusisitiza mtu wa Mungu usiache kufuatilia somo hili katika vipengele vinavyofuata. Na kwa maswali unaweza kutuandikia pia kwenye channel yetu ya Christian Kingdom, ukatutumia maswali, ukatuma kwenye mtandao ya Instagram, tunatumia kurasa, tunatumia pia jina la Christian Kingdom ukatutumia, na kwenye mtandao wa Facebook ukatuandikia kupitia Victormodestus. Utaweza pia kupata masomo mbalimbali ambayo tutazidi kukuletea yanayohusu ndoto na masomo mengine ambayo Mungu atatupa neema ya kutufundisha. Mungu akubariki sana hadi kipindi kingine. Shalom, shalom, shalom. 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 Shalom.